Msanii pamoja na chawa lakini pia mtangazaji wa Wasafi Media Baba Levo anapitia wakati mgumu sasa hivi baada ya kupata lungu kutoka kwa Diamond Platinumz ambaye ni bosi wake. Sijui jamaa atatumia njia gani kuificha hii aibu na sijui kama itatokea kwa namna yoyote ataposti kile ambacho anakipitia sasa hivi, lakini acha nikusanue kile ambacho kimeweza kumkuta Baba Levo, na pengine tunavyoongea sasa hivi huenda jamaa kawa analialia huko kutafuta namna ya kuweza kupata suluhu ya hiki ambacho kimeweza kumtokea. Nitakwambia sababu ni ipi hasa kwa nini Baba Levo ameweza kupata lungu kutoka kwa Diamond Platinumz, ukizingatia ni mmoja watu ambao walikuwa wanaaminiwa sana na Diamond Platinumz. Sasa yote utapata kuyafahamu hapa kupitia hii video ya leo. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mpaka mwisho, lakini kabla tujaendelea zaidi, mimi nikukumbushe tu kwamba muda wangu wa maana, wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, ni kitendo cha sekunde moja tu, tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniambia nini maoni yako kutokana na hiki ambacho utakwenda kukisikia hapa kwenye hii video, kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta Baba Levo chawa wa Diamond Platinumz. Sasa bila shaka tunafahamu Baba Levo na Diamond Platinumz wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Tumeona maeneo mengi ambayo Diamond Platinumz anaenda, Baba Levo amekuwa akienda, yani kiufupi amekuwa akitumika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumtangaza Diamond Platinumz, lakini pia kumpamba hata pale ambapo linakuwa linatokea jambo fulani, basi yeye amekuwa akisimama kama msemaji wa Diamond Platinumz. Sasa muda wote hatukuwahi kusikia kwamba Baba Levo ameweza kugombana na Diamond Platinumz, lakini naomba nikurudishe kwanza kwenye tukio moja ambalo limetengeneza haya ambayo yanatokea leo, ingawaje kuna sababu nyingine ambayo nitakwambia hapa. Kwanza kabisa ni kwamba Baba Levo sasa hivi hana nafasi pale Wasafi, kwa maana Diamond amedhamiria kuweza kumfukuza Baba Levo, ingawaje mpaka sasa hivi taarifa zinasema kwamba jamaa bado analialia na kupiga magoti kujaribu kuomba msamaha kwa Diamond ili kama ikiwezekana aweze kubaki, kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa sana kuona Baba Levo jinsi alivyokuwa anajitapa, alafu leo hii anaachwa na Diamond Platinumz, mtu ambaye ni bosi wake kwa kiasi kikubwa, huku ana tegemeo la pengine kupata maokoto sehemu nyingine, ukizingatia ubunge hali ilivyo sasa hivi, sijui kama itawezekana au vipi. Sasa moja ya sababu kubwa sana ambayo imetengeneza hiki ambacho kimeweza kutokea leo cha Baba Levo kuweza kufukuzwa ni hiki hapa. Tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita kulikuwa baada ya Mbosso kuweza kutoka WCB, tunafahamu kulikuwa kuna ugomvi ulitokea kati ya Diamond pamoja na Mbosso, and of course ilikuwa ni majibizano pale Instagram. Tuliweza kuona wengi zaidi, pamoja na interviews zilipigwa pia za kutosha, kila mmoja akieleza kwake kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya kupitia wimbo wa Power wa msanii Mbosso. Tunafahamu baada ya hii ngoma kufanya poa zaidi, Mbosso alikuja kutoka hadharani na kudai kwamba Diamond Platinumz hakuhusika katika hii ngoma kwenye kuandika, lakini Baba Levo alikuja kutoka na kusema kwamba Diamond Platinumz amehusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuandika Power, na sababu ya Power kwenda mjini zaidi ni Diamond Platinumz ndio ambaye ameweza kuisababisha Power ikaweza kusikika na kupata mapokezi makubwa na mashabiki kama vile ambavyo ilikuwa. Baada ya muda kidogo, Mbosso aliendelea kushikilia kwenye msimamo wake kwamba kwa kile ambacho Baba Levo alikuwa anazidi kukitangaza, tunafahamu alisema kwamba huenda Diamond Platinumz akawa anamtuma kwa nini Baba Levo akawa anaongea sana vile, lakini hakuna response yoyote kutoka kwa Diamond ama reaction yoyote ambayo ingemfanya Diamond yeye aoneshwe kwamba anachukizwa na kile ambacho Baba Levo anakifanya kwa ajili ya kumtumia yeye kugombanisha watu wawili ambao hawakuwahi kuwa na bifu hata mara moja. Sasa tunafahamu ilifikia hatua mpaka Mbosso akasema kwamba itafika siku atakuja kuvujisha mpaka zile siri ambazo watu wengi walikuwa hawazijui na maneno yalikuwa mengi, lakini tuachane na hiyo. Hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ambayo imepelekea hiki ambacho kimeweza kutokea leo. Ikumbukwe kuwa kwa muda mrefu tulikuwa tunaona kwamba baada ya pale tuliamini Mbosso na Diamond hawatakuwa na ukaribu wote, lakini kumbe nyuma ya pazia unaambiwa kwamba sasa hivi Mbosso pamoja na Diamond walishagayamaliza na sasa hivi ni mabest friends. Sasa baada ya urafiki wa Mbosso pamoja na Diamond kurudi, ndicho ambacho kimekuwa chanzo sasa cha Baba Levo kuweza kupitia hiki ambacho anakipitia leo. Diamond ameamua kumweka Baba Levo pembeni kwa madai ya kwamba amekuwa akimharibia sana kwa watu wake ambao wamekuwa wanaaminiana kwa muda mrefu sana. Tukio hili linakuja baada ya Baba Levo kufanya matukio matatu ambayo ni makubwa zaidi. La kwanza kabisa likiwa ni hili ambalo aliweza kutumia kumchonganisha Mbosso pamoja na Diamond Platinumz kuweza kugombana, lakini ukiachana na hilo kuna tukio lingine ambalo kama ambavyo tunafahamu kwamba Baba Levo bwana always lazima asimame upande wa Diamond Platinumz. Sasa kwenye hili sakata la Diamond kuweza kuongeza mke wa pili, pia Baba Levo amehusika katika namna ya kuhakikisha kwamba Zuchu anakosa furaha kwa namna yake, na inasemekana kwamba Zuchu ameweza kumchongea ama kumtengenezea namna Baba Levo aweze kufukuzwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia aweze kufukuzwa Wasafi, kwa sababu inasemekana kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanatengeneza ama kujaribu kuchochea moto kwa Diamond Platnumz aweze kumuoa mke wa pili na kujaribu kutafuta namna ya kuweza kuachana na Zuchu, kitu ambacho Zuchu alivyokuja kupata taarifa sasa ameamua kutafuta namna ya kuweza kumfanyia figisu Baba Levo aweze kuachwa. Sasa kilichotokea ni kipi na Diamond amejuaje kuhusiana na hii issue? Iko kama ifuatavyo. Baada ya hayo yote kutokea na hilo sakata, tukumbuke kwamba sakata la Mbosso, Baba Levo alikuwa amepewa onyo kwamba asiwe anaingilia mambo ambayo hayamuhusu, lakini pia Diamond mwenyewe alikuja kukana kwamba hana msemaji, yani hana mtu wa kumsemea kile kitu ambacho yeye anataka kukisema. So Baba Levo alikuwa anajitakia tu, na baadaye Baba Levo akapewa onyo kubwa sana ambalo lilimfanya sasa akakaa kimya. Sasa kumbe Diamond alikuwa amekaa na zile hasira. Kilichokuja kuchochea zaidi ni baada ya Zuchu kutengeneza mazingira ya kumshawishi Diamond kwa kuonyesha kwamba Baba Levo anataka kumfanyia namna ambayo pengine Diamond atakuja kujuta baadaye, kitu ambacho kimemfanya sasa Diamond, kwa sababu Zuchu ni mke wake, so hajui kama kuna namna fulani hivi Zuchu hamkubaliki kabisa Baba Levo. Zuchu baada ya kuweza kumchomeshea Baba Levo kwa Diamond Platnumz, unaambiwa kwamba pale Wasafi sasa hivi hapakaliki, kiasi kwamba Baba Levo huenda muda wowote ikatangazwa kwamba amefukuzwa pale Wasafi. Sasa ngoma inaendelea kama hivyo, lakini ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Baba Levo mpaka sasa hivi unaambiwa anaomba sana msamaha na kujaribu kutafuta namna, huku akimtumia Zuchu aweze kumwombea msamaha kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho hata yeye mwenyewe Baba Levo hajui kwamba Zuchu huyu huyu ndiye ambaye amehusika kwa namna fulani kuhakikisha kwamba anamtengenezea mazingira ya yeye kuweza kufukuzwa hapo Wasafi. So mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea, ingawaje watu wanajiuliza kwamba sasa itakuwaje, Baba Levo ataishije? Pengine anaweza akahamia kwa upande wa Harmonize, lakini kule huenda ikashindikana kwa sababu kuna Mwijaku tayari. So Baba Levo atafanyeje? Atachukua situation, I mean, atachukua action gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pengine hili swala linaisha kimya kimya na mahusiano yao yanaendelea kama kawaida na anazidi kuwa chawa wa Diamond Platnumz? Bado mpaka sasa hivi tamko rasmi halijatoka na Baba Levo mwenyewe hajaposti chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, zaidi tu zile posti za kuendelea kumsifia Diamond akiamini kwamba pengine Diamond akiona hivi anaweza akamtafutia namna ya kuweza kumsamehe na maisha mengine yakaendelea. So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pale kwa Baba Levo? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali, na nikuahidi tu kwamba kila kinachoendelea utazidi kukipata hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, nachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, like video, kwenye comment section tuachie comment yako, tukometisha sana. Mpaka next video, bye bye.